Kwa madhabahu kunaleta baraka, na kama hiyo baraka inaweza kupata mashambulizi, nisikilize tena, kilichozaliwa kwa madhabahu kitalindwa na madhabahu. Maandiko yanasema huyo mtoto akiwa anaishi, akiwa mtu mzima, akiwa amemsindikiza baba yake katika shamba, akasikia akiumwa na kichwa. In the afternoon tu, kuumwa na kichwa peke yake, aliporudishwa nyumbani akafariki dunia. Maandiko yanasema wakati ambapo huyo mwanamke mtoto alikufa, huyo mwanamke Mshunami akatoka mwenyewe akaenda kwa nabii wake akamwambia, nilikuambia usinipe, sasa ona umenipea na amekufa. Elisha akamthibitishia baraka za Mungu. Mama, they must be permanent. They come with the blessings. They are never accompanied with the sorrows. Zinastahili kukutajirisha, hazina machungu ndani. Maandiko yanasema Elisha akamlalia mtoto, Elisha akamlalia mtoto na mtoto akapokea uhai tena. Nataka nirudie tena, you belong to God. If there is any problem in your life, your threshold is the altar. Your threshold sio kamba. Ulidediketiwa kwa madhabahu ukiwa mtoto. Baba na mama yako, japokuwa walikuwa na dhambi ndani mwao, japokuwa walikuwa walevi, lakini walijua hawawezi kuamini anko yako na maisha yako, hawawezi kuamini watu wa community na maisha yako. Wakasemezana ndani mwa mioyo yao. Hata wengine walikuwa wachawi na waganga, lakini wakasema mtoto wetu hatuwezi tukapeleka kwa shrine, tunapeleka kwa madhabahu. Pale madhabahuni mahali baba na mama walikupeleka, hapo ndipo maisha yako yalipoanzia. Maisha yako hayakuanzia ndani mwa tumbo la baba na mama, ndani mwa kiuno cha baba, ndani mwa tumbo la mama. Maisha yako yalianzia katika madhabahu. Wakati mchungaji alinyoosha mkono juu ya maisha yako wakati wa child dedication, akasema Mbayachi, kwa makubaliano na wazazi wako, mbele za wachungaji hawa, hata hawa mashahidi wa injili ya neema, ninakupokea kama mwanangu katika ufalme wa Mungu. Natangazia shetani, wewe sio wake tena, wewe ni wa Mungu. Your threshold right from today, your default center right from today shall be the altar. Unaendaga wapi shida ikikupata? Unaendaga wapi ndoa inapokusumbua? Unaendaga wapi wakati kazi imeisha? Unaendaga wapi unapotafuta mtoto? Laiti ungelipata ufunuo huu ya kwamba maisha yalianzia kwa madhabahu. Unabeba sadaka za machozi wakati ambapo unamwaminia Bwana kwa jambo, unakuja katika madhabahu ya Mungu. Hapa ndipo maisha yangu yalipoanzia. Ewe saratani iliyoko ndani mwangu, katika jina la Yesu, I don't care what you are speaking. Mimi nimerejea kwa madhabahu, where I obtain my healing, where I obtain my profession, where I obtain my marriage, where I obtain my good health, where I obtain my next awakening, where I obtain my visa. Narudisha tena baraka zote ambazo waganga wa Nairobi wameiba in the name of unabii, kusumbua na kuhangaisha watoto wa Mungu na maroho za uganguzi. Chochote kilichoibiwa katika Edeni ya Mungu na kiregesha kwa madhabahu. Na Baba, katika haya madhabahu, yeyote atakayekuja kwa haya madhabahu akiwa mgonjwa, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mtoto alipokufa, huyo mwanamke akachukua mwanapunda akaenda mbio hadi kwa Elisha, akamwambia, sawa sawa na jinsi ulivyonipea hivyo ndivyo nimerudi kwako, ya kwamba ukanitende mema. Huyo mtoto uliyenipa amepata kuiaga dunia tena. I beseech thee, my son, my daughter, come back to the altar. Come back.
To the altar. Shosho zako waliishi kwa madhabahu, walikuwa wanang'oa vitunguu shambani, wengine wanachukua avocado hata kama ni mbichi. Unasikia nasema peleka kwa hekalu la Mungu ipate kuivia huko, na mnapopeleka, japokuwa mvua ya mawe itakuja iyachape mashamba yote, lenu likiwemo, bado mtarudi kuvuna kutokana na hiyo mizoga ya mahindi ambayo imepasuliwa pasuliwa na mvua ya mawe. Mnavuna zaidi ya kiwango cha kawaida, mnapata kuuza na kulipia watoto karo ya shule kwa sababu ya kitunguu shosho aling'oanga akipeleka kwa hekalu. Ndio kwa sababu hamkuwahi ona magonjwa. Wengine mmekuja kujua dawa ya aspirin mkiwa hapa Nairobi. Nalikuombea katika jina la Yesu, come back to the threshold, come back to your send off balance, come back to where you belong, come back to where your life began. Your life began on the altar. Hata wanasiasa wanajuanga, japokuwa wako na kiburi, lakini mtoto wanapomzaa wanampelekanga kwa madhabahu. Kwa maisha ambayo nimeishi yote, sijawahi kutana na mganga anayezaanga mtoto na anadedicate kwa shrine, maana hata wao wenyewe hawaamini nguvu za madhabahu yao. Wanajua kuna nguvu na uhai na utimamu wa afya, nafsi, roho, mwili, mawazo na akili katika madhabahu, katika jina la Yesu. Ungalifungua kinywa chako kwa sadaka zako, umwambie Bwana, niregeshe kwa madhabahu, hata ninapokufungua mawazo na kukuambia katika jina la Yesu, there is power in giving, my brother, there is power in giving, my sister. Do not underestimate the power of giving. Wakati watu Nairobi hapa wanakataa kutoa sadaka kwa hekalu kwa sababu wanahisi wanatajirisha mitume na wachungaji kama kwa makanisa. Tafadhali usijoin hivyo vikao. Wewe chukua sadaka zako ziongeleshe. Wewe chukua matendo yako mazuri yaongeleshe, yapeleke kwa kazi ya Mungu. How I pray in the name of Jesus, right from now on you develop an attitude of investing into the kingdom, investing into the good work of God. Beba red carpet, kuja uweke kwa haya madhabahu, kuja uweke kwa hii floor, uone umngojee Bwana kwa jambo. Giving inasukuma moyo wa Mungu, anaanza kutenda vitu zaidi ya jinsi ulivyokuwa umewazia. Huyu mwanamke Mshunemi hakutarajia mtoto, hata kwa ajili ya umri wa mzee wake hakutarajia mtoto, na kwa sababu alikuwa amengoja mtoto kwa muda mrefu, akafeel ya kwamba she's punctured beyond repair. Her power of giving, it is what rejuvenated her. Nainua mkono wangu wa kuhani juu ya maisha yako, sadaka zozote ambazo umezitoa kwa madhabahu kwa njia ya uaminifu, zifungue malango yako, zifungue milango yako ya kazi, zisababishe Mungu ayaponye magonjwa yako, zisababishe watoto wako wapate roho wa ubora hata katika masomo yao. Nalikuombea katika jina la Yesu, kwa sababu ya matendo yako ya wema, basi na nira na laana zivunjike juu ya maisha yako. Pokea uhuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine umemvisha mtumishi wa Mungu kwa mavazi ya bwana yako, kwa mavazi ya mke wako, nalikuombea katika jina la Yesu, kama jinsi umefunika uchi wa mtumishi wako wa Mungu na watoto wako wakafunikwe. I wish I had serious Christians in the house. They could either be on their knees or they could be on their shoes, standing and praying over the issue of giving. Ninaachilia neema ya utoaji katika huduma. Nisikilize mpendwa, shetani anajua kila anaondoanga kwako wakati anakufunga usipate kumtolea Bwana. Shetani anajua kile anapoteza wakati unapotoa kwa madhabahu. Laana za ukoo zinajua zinapotezanga nguvu na kuvunjika wakati unapomtolea Bwana. Tafadhali usimwabudu Bwana bila sadaka zako, usimwabudu Bwana bila.
La matoleo, chukua sadaka ya imani hapo ulipo mpendwa, ishike kwa mikono yako, iongeleshe kabla uitume. E Baba, kwa sadaka hii ni hatua yangu ya kwanza, ni hatua ya imani ya kwamba zaidi utakavyonifungulia milango, hivyo ndivyo nitakavyotoa katika kazi yako. Na kwa sababu ya hii, Baba, nipatie relevance in life, nipatie meaning in life, nipatie heri, wema na somebody in prayer. Kwa sadaka zako, waimbaji, chukua sadaka ya imani, maana ninaona neema imeshuka juu ya nyumba hii. Kuna neema ya kipekee. Mwingine ni mchungaji, huduma imekuwa ngumu, kuna kukwamakwama. Chukua sadaka hapo ulipo, tamka maneno kisha uitume hapa. Bwana tukuze maisha yako. There is power in giving. There is power in giving. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 kuanzia mstari wa 15 ya kwamba na mtumishi wa Mungu Paulo wakati anabariki makanisa yake akawaambia, lakini nyinyi kanisa ni nyinyi tu peke yenu ambao mmesimama na mimi katika njia ya utoaji, na kwa sababu ya hiyo ninawatangazia, may my God supply all your needs according to his riches in glory through Jesus Christ. Akawatangazia baraka ya pili ya kwamba nawaombea ya kwamba accounts zenu zisipoteze kitu. Only but financial giving attracts a financial blessing. Only but a financial giving attracts a financial blessing. Ni Bwana, ni Bwana, hata kaburini Yesu ni Bwana, ni Bwana, hata kaburini.
Hata kaburini Yesu ni Bwana.
Huyu Yesu ni Bwana, huyu Yesu ni Bwana. Stand on your shoes. Hata kaburini
Hata kaburini Yesu ni Bwana.
Yesu, huyu Yesu ni Bwana, ni Bwana, hata kaburini.
Hata kaburini Yesu ni Bwana.
Huyu Yesu ni Bwana, ni Bwana.
Hata kaburini Yesu ni Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu, watoto wako wameliamini neno hili na wakatoa sadaka kama funguo ya neema hii, na mimi nainua mkono wangu wa kuhani juu ya maisha ya kila mmoja wao. Pokea neema. From today, God is going to do exceedingly abundantly above what you may think or imagine. And with what God is going to do, you are going to serve God with your finances. In the name of Jesus, I welcome you, my daughter. I welcome you, my son, into a new season of serving God with your resources. Serve God with your money. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And may your service to God in this ministry raise the standard of this ministry to higher levels when we can be able to touch the nations. Maandiko yanasema katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15 kuendelea, Paulo akiyabariki makanisa yake Akibariki kila kanisa sawasawa na jinsi ambavyo amepata kuhusiana nalo. Maandiko yanasema alipofika kwa kanisa la Wafilipi akawaambia, lakini na nyinyi Wafilipi, ni nyinyi tu peke yenu ambao mmepata kusimama na mimi katika njia ya kifedha peke yake. Nashukuru wengine waliniombea, nashukuru wengine walinihost, nashukuru wengine walinitia moyo, isipokuwa nyinyi wa Filipi. Ni kwa sababu yenu hizi barua ninaandika zinachapishwa kwa pesa na zinatumwa katika mataifa mengine. Na akasema kwa sababu ya hiyo, akatamka aina mbili ya baraka. Baraka ya kwanza akasema, basi na Mungu wangu akawatwalizie mahitaji yenu yote. May my God supply all your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Na mimi nainua mkono wangu wa kikuhani juu ya maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu. May my God, my faithful God of Abraham, Isaac and Jacob, and now the God of Apostle Wycliffe Jackson, may he supply. Hallelujah. May God supply. May God supply in immeasurable amount, oh, shaken together, running over to the glory of his name, according to Jesus Christ. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Baraka ya pili ambayo Paulo anawatamkia, anawaambia, na kwa sababu ya hiyo na mimi nawatamkia, mifuko yenu isikose kitu, hata mahali pa kuegeza kwenu kusikose kitu. Tonight, I want to repeat it again. Thank you, you swept the church. Thank you, ulisaidia mama mjane, ulisaidia mtoto yatima, ulinunua chakula ukawapelekea. That is great. Hallelujah. However, only but financial giving attracts a financial blessing. Baraka tu ya pesa inavutiwa na kutoa kwa pesa. Kwa leo, kwa jina la Yesu, utakapotoa pesa zako zimtumikie Bwana, basi na kitu kifanyike on your financial life. I don't know how it will be. Maybe your salary is fixed, but I want to repeat it again. Ifanyike itakavyofanyika na Mungu, maisha yako ya kifedha yatukuke na yapendeze kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you, my sons. May God bless you, my daughter.